Wekeza Tanzania inaletwa kwako na Azania Bank.
Naam, uhali gani mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, uhali gani mtazamaji wa Wekeza Tanzania? Karibu ukiwa sebuleni kwako, karibu ukiwa ofisini, karibu popote ulipo, ufahamu shughuli mbalimbali za uwekezaji zinavyoendelea hapa nchini, lakini ufahamu fursa za uwekezaji. Leo hii mtazamaji wa Wekeza Tanzania ni kukaribishe jiji namba 2 kwa ukubwa nchini Tanzania. Karibu jijini Mwanza, karibu Rock City, tuone uwekezaji unaofanyika katika kiwanja cha ndege cha Mwanza. Nyuma yangu tunaona jengo la kisasa la abiria likiendelea. Tutaenda kuangazia kwa kirefu zaidi, lakini tuangazie na manufaa ya uwekezaji huu ambapo zimewekwa takribani bilioni 28. Tunakuja kuangazia uwekezaji huo unaendelea vipi, lakini pia kuna jengo kwa ajili ya mizigo nalo tutaangazia kwa undani. Karibu sana, tunawezesha vilivyo na benki yako ya Kizalendo, tunazungumzia Azania Bank. Lakini pia mtazamaji, mimi ni Vumilia Mwasha nikiwa naongozwa vilivyo na mwongozaji wakati wote Neligwa Mugitwa, na hakikisha kwamba tunapita kila eneo kuhakikisha unapata ile test ya kuwa site ukiwa popote pale ulipo. Tunaangazia kiwanja cha ndege cha Mwanza, ikiwa viwanja vyote hapa nchini vinasimamiwa na kuendeshwa na Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania TAA. Karibu tuambatane pamoja, karibu fahamu masuala mazima ya uwekezaji katika uwanja huu wa ndege wa Mwanza. Na hapa hii leo kudadavua na kufahamu yote hayo tunaye meneja wa kiwanja cha ndege cha Mwanza, Musa Muhamed, ambaye yeye ndiye atatujuza kwa undani, na tutaenda huko, tutatembelea miradi ya uwekezaji na mambo mengine kama haya. Meneja muhandisi Musa Muhamed, habari ya Mwanza?
Mzuri kabisa ndugu mwandishi, karibu.
Asante. Sato Sangara vipi?
Wapo wa kutosha, karibu sana.
Asante sana. Ujue wakati nafika hapa Tunatua, nilikuwa napata picha ile jengo ambayo tunaliona kwenye 3D.
Ndio. Ndio.
Jengo la kisasa la abiria la Mwanza. Kwa hiyo miongoni mwa ukubwa wa kiwanja cha ndege cha Mwanza, jengo la abiria lilikuwa liendani na ukubwa huo.
Ndio. Sahihi.
Hebu tuambie kuhusu hili jengo jipya la kisasa linaendelea vipi?
Serikali ilichukua juhudi za maksudi kuboresha miundombinu mbalimbali ya kiwanja cha ndege Mwanza. Ikumbukwe kwamba kiwanja hiki kinahudumia mikoa jirani kama ya Bukoba, Shinyanga, Musoma, Geita. Kwa hiyo hiki kiwanja ni muhimu sana kwetu, ikizingatiwa pia kiko karibu na nchi jirani. Kwa hiyo kwa kuangalia hayo, serikali ilichukua juhudi za kimaksudi kuhakikisha kwamba kiwanja kinakuwa kinafanya kazi vizuri. Baada ya ujenzi kukamilika, tutatoka kwenye jengo lile ambalo ni existing, ambalo liko sasa, ambalo trafiki yake kwa mwaka ni abiria 300,000. Tunaenda sasa kwenye jengo ambalo litachukua abiria wengi kwa mara moja, kwa maana abiria 600 kwa siku, ambao 400 ni domestic, abiria wa ndani, na 200 ni abiria wa kimataifa. Jengo hili litakuwa la kisasa sana na litakuwa na huduma zote muhimu za kimataifa kwa mujibu wa miongozo ya ICAO na sheria za ndani. Kwa hiyo nitawapitisha kwenye jengo mtaona.
Kwa huku mhandisi ni mbele au ni nyuma?
Huku sasa kutakuwa ni air side, huku ni nyuma. Jengo linaanzia kule mbele.
Kwamba abiria akiwa hapa ndo anaona uwanja wa ndege.
Akiwa huku ndani atakuwa anaona. Ndio.
Na gharama zake mpaka
gharama zake hii ni bilioni 28.
Bilioni 28.
Ndio.
Mpaka kukamilika kwake.
Ndio.
Na sasa hivi tunaweza kusema uko asilimia ngapi?
Kwa sasa hivi uko asilimia 20.
Asilimia 20.
Ndio.
Asilimia 20 ni kidogo sana.
Ndio.
Kwa nini kidogo?
Kwa sababu ndo tunaanza.
Aha.
Ndio.
Na linatarajiwa kukamilika mwezi gani?
Mwakani mwezi Juni.
Mwakani mwezi Juni.
Ndio.
2025 Juni.
Ndio.
Tukija Mwanza tutakuja kukutana na jengo la kisasa.
Kabisa mwandishi. Kama mnavyoliona jengo letu hapa nyuma, Ni jengo la kisasa kwa kweli. Litakuwa la kisasa lenye uwezo wa kuhudumia abiria 600 kwa siku, ambao 400 ni abiria wa ndani na 200 ni wale abiria wa kimataifa. Huku ndani kutakuwa na huduma mbalimbali ambazo zitatolewa.
Meneja, jengo lina ghorofa ngapi?
Moja. Moja tu, ambayo huko juu kutakuwa na ofisi ambazo ni za maofisa wa kwetu mbalimbali. Ndio.
Ghorofa ya juu ndio huduma kwa wateja.
Ndio.
Kuna hii hoja muhimu sana umeizungumza kwamba katika wale abiria 600 kwa siku, 200 ni kwa ajili ya ndege za kimataifa.
Ndio.
Na miongoni mwa jambo muhimu ambapo maelekezo ya serikali kwa mamlaka ya viwanja vya ndege nchini TAA ni kiwanja hiki kiwe cha kimataifa. Mchakato unaendelea vipi?
Mchakato wa kiwanja chetu kupata leseni ili kiweze kuwa na hadhi ya kimataifa unaendelea, na kwa sasa tuko level ya pili kwa maana ya kuanza kuandaa nyaraka muhimu, na nyaraka hizo zilishaandaliwa na zimeshatumwa Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania kwa maana TCAA. Kwa hiyo tunaendelea kuziboresha na tunategemea baada ya kila kitu kukamilika, TCAA watatuma wakaguzi external kwa ajili ya kuja kukagua na kupata leseni stahiki. Ndio.
Mchakato ambao unaweza ukachukua kama muda gani hivi?
Ni mchakato kidogo mrefu, lakini tunategemea mpaka jengo hili kukamilika. Itakapokamilika tu na ndipo hapo hapo kiwanja chetu kitapanda hadhi kuwa cha kimataifa.
Kuwa cha kimataifa. Sasa kwa ina maana kwamba hili jengo ni component muhimu kwenye kukamilisha hilo.
Sahihi.
Aha.
Sahihi.
Sawa sawa. Tunatafsiri hii bilioni 28 ambayo serikali imeweka hapa na ni fedha za ndani.
Ndio.
Mkandarasi ni kutoka nje au ni mkandarasi wa ndani? Na unavyoiona kasi yake, kweli June 2025 ili jengo la kisasa la abiria la kiwanja cha ndege cha Mwanza litaanza kutumika?
Kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba wakandarasi wazawa wanapatiwa nafasi ili kuiendeleza nchi yao. Ni makampuni ya kizalendo, na aliyoshinda hapa huu ni mzawa, ni mkandarasi mzawa ambaye anaitwa Taifa Mining. Na kasi yake kiukweli ni nzuri tangia wameanza, kama mnavyojionea shughuli mbalimbali zinaendelea na nitawapitisha muone.
Meneja, watazamaji wetu waone kidogo huko ndani kukoje?
Karibuni.
Asante sana. Lakini pia tutaenda kuangalia lile la mizigo, lile jengo la mizigo ambao huwa tunaambiwa hapa Mwanza ndio mna jengo wenyewe mnaita state of the art.
Sahihi.
Kwa nini?
Kwa sababu ni jengo kwanza la kisasa sana, na hata nikiwapeleka pale mtaona.
Sasa hivi tupo kwenye hili jengo jipya la abiria linalojengwa katika uwanja wa ndege wa Mwanza.
Ndio.
Tueleze meneja.
Hili ndio jengo letu la jipya la abiria ambayo serikali imewekeza hapa bilioni 28. Na kwa nini imewekeza hapa? Imewekeza hapa kuhakikisha kwamba kiwanja hiki kutokana na idadi kubwa ya abiria, kwa mfano takwimu za mwaka jana 23-24, idadi ya abiria imeongezeka kwa asilimia 3.7. Ni kama tunasema mwaka jana tulipata abiria 352,000. Abiria ni wengi, na bahati nzuri hapa sasa miruko ya ndege imeongezeka.
Kwa kiwango gani?
Imeongezeka sasa hivi tuna ndege 8 ambazo ni za ratiba, alafu tuna hizo ndege ambazo zisizo na ratiba. Kwa hiyo kwa siku tunapata ndege zisizo na ratiba 8 mpaka 12 kwa siku.
Hivi unaposema zisizo na ratiba unamaanisha nini meneja?
Ndege zisizo na ratiba ni zile ambazo zinakuja kwa sababu maalum.
Ningependa sana pia kufahamu kwa kiasi gani kiwanja cha ndege cha Mwanza sasa hivi na kuongezeka kwa miruko inachochea wingi wa watalii.
Nichukue fursa hii kwanza kusema jambo moja ambalo Watanzania ningependa watumie kiwanja chao cha Mwanza. Ifahamike kwamba kutoka hapa kwenda Serengeti National Park ni kilomita 130. Kwa wale wanariadha wa kukimbia mbio ndefu Unaweza ukakimbia ukafika na wala usichoke, ni karibu sana. Kwa hiyo kuna mashirika mbalimbali ambayo tumekaa nao na nichukue fursa hii kuyashukuru kwamba wana hamu ya kutumia kiwanja chao kuja kwa ajili ya kusafirisha watalii wao kwenda Serengeti. Kwa hiyo kiwanja hiki kiukweli kwa kanda ya Ziwa ni hub. Ni regional hub kwa sababu huduma zote, yani zile facilities za kimsingi za kitaifa na kimataifa ziko kwenye kiwanja cha ndege cha Mwanza.
Tuendelee pia na maelezo ya hili jengo.
Sawa. Hapa inaenda mpaka pale, inashuka kule. Hapa ni sehemu ya abiria wa ndani. Sisi hapa kiaviation tunasema domestic lounge hapa, ambao wale abiria wako 400 watakuwa hapa Kwa wakati mmoja watakuwa hapa.
kwa wakati mmoja.
Alafu upande wa kule ndio kutakuwa na international lounge ambaye ni abiria 200 kwa siku. Kwa hiyo kwa siku hapa tuna abiria 600.
Na kule juu?
Huku juu sasa ndo ile nimesema restaurant kwa ajili ya abiria wetu kupata vinywaji wakati wanasubiri ndege, ku refresh na kufanya nini, watatumia hilo eneo la juu hapo.
Na huku ndio mbele.
Na huku ndio mbele, huku nyuma. Ndio. Kwa hiyo abiria wetu watakuwa wanakuja sasa. Kutakuwa na barabara pale ya lami inakuja inaingilia pale ambako wameweka ule uzio, lakini kutakuwa na wanaingilia pale. Wakishakuja watakuja hii sehemu hapa ni kwa ajili ya parking ya magari yao.
Na kwa hiyo wana Mwanza wawe na matumaini ya ile jengo la abiria lile la kisasa Meneja tutaendelea naye mtazamaji wa Wekeza Tanzania kwa upande wa lile jengo la mizigo.
kabisa, kabisa.
Lakini sasa hivi shughuli zinaendelea, hebu tuzungumze na muhandisi, na kama unavyoona eneo la site liko bize, mambo yakiwa yanaendelea. Uhali gani muhandisi?
Salama, salama kabisa.
Ndio msimamizi?
Ndio.
Mbona hiyo tumezoea wazee wazee kidogo, mbona bado kama yanki yanki hivi?
Siku hizi wahandisi wako wengi vijana.
Vijana.
Ndio.
Hivi hii tujue kijana kweli unaelekea kwenye miaka mingapi hivi?
30 na huko.
Kwenye 30 na lengo wakati mwingine ni kupata uzoefu tu na kufahamu mambo yanaenda vipi, vijana kwa kiasi gani wakati mwingine mnaaminiwa na mambo kama hayo kwa katika umri mdogo. Shughuli zinaenda vipi kwa ujumla hapa?
Hapa shughuli tunamshukuru Mungu zinakwenda vizuri. Kama unavyoona kwa sasa kazi tayari imeshaanza.
Mhandisi, katika zile bilioni 28 ambazo ndio zinagharimu katika mradi huu, ili jengo la biashara ni jengo lipi unalolizungumzia?
ndio Ni hili upande huu.
Lile pale.
Ndio.
Kwa maana ya frame za biashara au
Jengo la biashara kwa maana kutakuwa na shughuli tofauti tofauti, kutakuwa na migahawa, kutakuwa na sehemu za kukatia tiketi, ofisi tofauti tofauti za mashirika tofauti, shughuli zote ambazo zinahusiana na uendeshaji wa airport.
Yeah. Na hapa tulikosimama ndiko ambako kuna na parking pia.
Haswa.
Hebu tuambie kwa upande wa ajira, mradi wenu umetoa ajira kwa Watanzania wangapi na kwa kivipi wamefaidika?
Mpaka sasa tuna Watanzania zaidi ya 70 katika site yetu hii hapa, lakini vile vile tunategemea wataongezeka mradi jinsi unavyozidi kusogea mbele.
Wataongezeka na wanategemea wataongezeka mpaka wangapi?
Watakuwa zaidi ya 100. Watakuwa zaidi ya 100. Kwa hiyo tunaweza tukategemea kati ya 100 mpaka 150. Kwa hiyo tunao vijana wengi na wote hawa ni vijana wa hapa hapa.
Nashukuru sana.
Ndio.
Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, huyo ndiye mhandisi anayesimamia ujenzi huu wa jengo la kisasa la abiria katika kiwanja cha ndege cha Mwanza. Tukiwa tunawezeshwa vilivyo na benki yako ya kizalendo, tunazungumzia Azania Bank. Tupate maneno ya Azania, tukirejea tutakuwa kwenye iye cargo sasa, jengo hilo la mizigo tulione nalo kisasa wake na mambo mengine kama haya.
Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, baada ya kupata maneno murwa kabisa kutoka benki yako ya kizalendo, tunazungumzia Azania Benki ambao wapo kwa ajili yako wewe mjasiriamali, mwekezaji mkubwa na mdogo, uende ukachukue mtaji kwa ajili ya wewe kuwekeza. Na tukiwa ndani ya kiwanja cha ndege cha Mwanza, pia tutakueleza fursa mbalimbali za uwekezaji ili uweze kwenda kuchukua mtaji ili uweze na wewe kuchangamkia fursa. Bado mtazamaji wa Wekeza Tanzania, nipo na mwenyeji wangu Musa Muhamed ambaye ndiye meneja wa kiwanja cha ndege cha Mwanza, tukiwa tunaendelea kuangazia uwekezaji ambao umefanyika kama ambavyo umeshuhudia kwa jengo la abiria, lakini usimamizi unavyoendelea. Na hivi sasa miongoni mwa jambo ambalo watazamaji ningependa sana waone ni ili jengo la kuhifadhi mizigo. Na mambo mizigo gani hasa ambao unasafirisha, meneja?
Hili jengo tunasafirisha aina ya mizigo mbalimbali ambazo kama ni perishable goods na mbalimbali. Lakini kama tunavyojua jengo hili sasa hivi tunaliboresha zaidi. Tunaliboresha zaidi. Kwa nini tunaboresha? Tunaboresha kwa sababu tunataka kila aina ya bidhaa ambayo inatakiwa kwenda kwenye masoko ya kitaifa na kimataifa, jengo hili liweze kufacilitate hiyo mizigo. Kwa hiyo kama mnavyoliona jengo ni zuri la kisasa kabisa ambalo tukiliboresha itatoa fursa kubwa sana kwa wananchi wa Mwanza na Watanzania kwa ujumla.
Kwa maana ya kusafirisha mizigo.
Ndio.
Katika maboresho hayo mapya ambayo mnafanya, yataongeza nini hasa?
Ikumbukwe kwamba kwenye sheria zetu za viwanja vya ndege kuna sheria za kitaifa na kimataifa kutokana na ICAO na IATA. Sasa hili jengo letu lilivyojengwa hakukuwa na hizo demarcation za export and import cargo. Nikisema export, maana yake kwenye export kuna dry cargo na cold facility. Cold facility ni ile mizigo ambayo inahitaji treatment yake ipate baridi. Sawa eh? Kwa hiyo hiyo baridi imekuwa regulated ambayo ni centigrade 2 mpaka 8, ambayo yenyewe pia itakuwa na sehemu ya dry cargo ambayo hiyo dry cargo haihitaji temperature yoyote, ni ya kawaida tu. Kwa hiyo kule kwenye cold facility sasa tutaboresha kuweka hizo sandwich panel kwa ajili ya kuhifadhi baridi kwa kiwango kinachotakiwa. Lakini pia sehemu hiyo itakuwa na sehemu ya kuweka cold facility kabisa kwa sababu ya kuweka kwa mfano vaccines, madawa mbalimbali ambayo yanahitaji temperature tu fulani.
Fursa gani mtambuka ambazo ziko hapa za kiuwekezaji kutokana na uwekezaji huu mkubwa ambao umefanyika?
Kwa kuwa sisi tunaenda kuwa kiwanja cha ndege cha kimataifa, ukizingatia sasa hivi sisi tuko kwenye kategori 4D. Kwa hiyo moja hapa sasa hivi tumempata mwekezaji ambaye atajenga hoteli ya nyota 5, ya hadhi ya nyota 5, ambayo eneo lipo, ameshaonyeshwa na taratibu kati ya mamlaka ya viwanja vya ndege na huyo mwekezaji zinaendelea. Tuko kwenye tuseme maongezi kati yetu sisi na aliyojenga mall ile ya Dar es Salaam. Tunataka tuwe na mall ya kisasa kama ile ambayo iko Dar es Salaam hapa. Lakini pia tuko kwenye makubaliano kwenye hatua mbalimbali na mwekezaji mmoja anaitwa Saba International. Yeye anataka kuwa na facility ya kusafirisha maua nje ya Tanzania. Kwa hiyo hizi fursa wa Tanzania ziko, ni wakaribishe wa Tanzania kokote waliko waje Mwanza kutembelea na kuziona hizi fursa, kwa sababu akitokea mtu wa nje na Watanzania mpo, mna uwezo wa kufanya, itakuwa ni jambo la bahati mbaya sana.
Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, hebu sasa tuangazie kwa watu wa huduma ambao wamewekeza ndani ya kiwanja hiki cha ndege cha Mwanza, na hapa tunaenda kwenye Serengeti Lodge. Hawa ndio wale waliowekeza kwenye kutoa huduma za KVIP. Sasa hawa watatupa picha, je, kuna ongezeko hasa za hizi ndege binafsi na mambo kama haya? Na ninaye mwenyeji hapa. Habari yako?
Salama, habari?
Safi, uko poa bosi?
Niko vizuri sana. Karibu.
Mimi naitwa Vumilia Masha kutoka TBC. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Colin Mguyo. Mimi ndo manager wa Serengeti Lounge via Aviation Mwanza.
Hebu tuambie hivi hii ina utofauti gani?
Hii ina utofauti na kule normal channel kwa sababu huku tuna Abiria tunawapa service ya ki-VIP kuliko wakipita kule normal channel.
Hivi kwa hiyo maana huku wanakaguliwa na kila kitu.
Huku tunafanya kila kitu. Abiria akija hapa anahudumiwa hapa reception na receptionist wetu. Tunamuomba kitambulisho, tunaomba na tiketi yake ya ndege, tunamfanyia check-in, tunamkaribisha ndani and then abiria anaingia tu ndani moja kwa moja.
Kwa hiyo anakaa anapumzika.
Anakaa tu anapumzika.
Na naona mmewekea TBC hapo. Sasa hapo ndio umetufurahisha. Wajua yanayoendelea nchini.
Wajue nini kinaendelea.
Na kama unavyojua ukweli na uhakika. Ukitaka kufahamu yote ya ukweli na uhakika ndani na nje ya Tanzania, utazame Ukweli na Uhakika TBC1.
Ndio.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Asante. Naona kwa upande wa sekta binafsi uwekezaji, lakini huwa tunapenda kufahamu sana kutoka kwenu nyie.
Ndio.
Mpo miaka mingapi sasa hivi hapa?
So sasa hivi tuko na miaka 2 tunaelekea miaka 3.
Na tangu mwanze hali ikoje ya biashara?
Sasa hivi hali ya biashara inaenda vizuri. Tulivyoanza, kwa sababu hii CIP Lounge ndio ilikuwa ya kwanza huku Mwanza. So tulivyoanza tulikuwa na abiria wachache sana. Abiria walikuwa hawajui CIP. Nafikiri CIP ilikuwepo tu Dar es Salaam. Lakini hapa Mwanza kilikuwa kitu kipya kabisa. So tulianza na abiria wachache, lakini abiria walivyoanza kutumia huduma zetu na wakawa wamezoea, ndo wakaanza kuambia wenzao, wakaanza kuja wengi zaidi. So sasa hivi na kwa sasa hivi tuliingia kwenye mkataba na Air Tanzania, manake all business class passengers, business class na gold class wa Air Tanzania wanatumia Serengeti Lounge wakiwa wanasafiri wanaenda Dar es Salaam. Huyo mkataba ulianza tarehe 1 mwezi wa 7 na kuanzia hapo abiria wameongezeka kweli kweli. Sasa hivi tunahudumia abiria zaidi ya 1000 kwa mwezi.
Kwa mwezi abiria zaidi ya 1000?
Kwa mwezi.
Kwa mwezi.
Ndio.
Kwa uwekezaji huu ambao unafanyika, kuna namna yote umewachechemua na nyie wawekezaji?
Ndio. Kuongezeka kwa infrastructure ya airport kumetusaidia sana kwa sababu kampuni kama ya Tanzania sasa hivi wana mpango wa kuongeza wa kutumia ile Boeing 737 Max kuja huku Mwanza. Na hiyo ikija huku Mwanza inabeba abiria wengi. Ikibeba abiria wengi, manake na sisi tutapata abiria wengi wanaotumia CIP. Na inatusaidia sana kwa ndege binafsi zinazotoka nje nchi mbalimbali zikija hapa Mwanza zinaweza kutua hapa Mwanza. Na zikitua hapa Mwanza watakuja watatumia eneo letu la CIP.
Kwa kumalizia kabisa, ni fursa gani nyingine za uwekezaji ambazo zipo?
I would say kujenga hoteli, 5 star hotel karibu na airport, kwa sababu kukiwa na delay abiria wanakuwa wengi na abiria hawana sehemu nyingine ya kukaa. Sisi tunaweza tukawa accommodate, lakini hatuwezi kuwa accommodate wote. Maanake ingekuwa na kuna 5 star hotel ambayo iko karibu ingekuwa vizuri sana. Sasa nyingine ni ya transport kutoka hapa kwenda mjini, shuttle buses kama inavyofanyika Kilimanjaro Airport, kuna shuttle buses zinatokea airport kabisa, zinaanzia airport kabisa, zingine zinaenda Arusha, Moshi. So hapa Mwanza ingekuwa vizuri pia tukiwa na hizo shuttle buses zinabeba wateja kutoka Mwanza Airport kwenda mjini na kwenda sehemu zingine.
Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, tunakuibia hiyo fursa za uwekezaji kama ambavyo unapewa huku na mwekezaji ambao wao wamewekeza kwa upande wa kutoa huduma za ki-VIP. Kwa kumalizia Wekeza Tanzania, huduma nyingine ambazo unaendelea kupata hapo?
Kama hutojali, karibu sana nikuonyeshe.
Na siwezi kukataa.
Karibu sana. So,
Kule mimi sio sana.
Kule sio sana.
Huko sipawezi.
Karibu hapa. So abiria wetu wakipita, wakiingia kwenye lounge, hivi vitu vyote ambavyo viko kwenye buffet area ni vya kwao.
Okay.
Wanaruhusiwa kuchukua wanachotaka, ni self service.
Kukula wanapotaka. Lakini mimi napenda sana kahawa.
Karibu sana. Mashine ya kahawa ndio hii hapa.
Nimetoka eneo la kahawa kahawa, kwa hiyo
cappuccino, latte, coffee, Mashine ya kahawa ndio hii.
Kuna unatengeneza mwenyewe, unatengenezewa?
Tuna barista wetu anakuja kukutengenezea.
Okay, basi mimi nitakunywa cappuccino.
Sawa, karibu sana barista.
Sawa sawa. Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, wakati nakuja kutengenezewa cappuccino hapa. Ni kahawa ya Tanzania lakini.
Ni kahawa ya Tanzania ndio.
Tafadhali.
Ya, ndio.
Ni muhimu. Wekeza Tanzania, sisi tunatangaza bidhaa ambazo ni made in Tanzania, ndio maana tunaonyesha uwekezaji ambao unafanyika nchini Tanzania. Nikushukuru sana mtazamaji wa Wekeza Tanzania kwa kuwa pamoja nasi, na ni matumaini yangu kwamba umeshuhudia uwekezaji. Karibu, unaweza tukanitengenezea hiyo cappuccino. Lakini iwe light, iliyo strong sana. Sawa. Ikiwa strong sitalala. Mimi ni Vumilia Mwasha, nilikuwa na mwongozaji wakati wote wa Wekeza Tanzania Niligwa Mugitu, ambaye anatupitisha na kutuzungusha maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba ukiwa sebuleni kwako yote hayo unayafahamu. Tuishukuru sana benki yako ya kizalendo Azania Bank, ambao pia na Mwanza wanao matawi ya kutosha kuhakikisha kwamba wewe mwekezaji unapata mtaji kwa ajili ya kuwekeza katika sekta mbalimbali na katika fursa mbalimbali ambazo tunakutangazia kama hizi. Unaweza ukachukua mtaji Azania Benki na ukawekeza. Pia shukrani za kipekee tuwashukuru Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania TAA pia kwa kutuwezesha kufika katika kiwanja cha ndege cha Mwanza ili wewe uweze kujionea uwekezaji huu ambao unafanyika. Mpaka wakati mwingine, ni kuahidi tutaendelea kukutana site, tutaendelea kuelezana masuala ya uwekezaji, tutaendelea kuona yote kutoka site na mambo mengine kama hayo. Endelea kutazama TBC1, ndiko kwenye ukweli na uhakika. Wakati huo nikisubiri cappuccino yangu.
Wekeza Tanzania imeletwa kwako na Azania Bank.